Bana, leo ngoja nikuletee story nyingine ambazo mdau wa town wewe hutakiwi kuzikosa. Bana, leo ngoja nikuletee story ambayo kidogo kama ishakuwa ina wiki moja hivi before imepita. Ina wiki moja ndani yake imepita. So leo na catch up na wewe kukuletea ili kukuwekea story sawa and then ni kuwekea sawa kila kitu kiwe kina uwiano sambamba kabisa, alafu kila kitu kinakwenda sawa. Bana, kama ulipata kujua Diamond Platnumz ameachia ngoma yake Africa Beauty. Umeona bana? This time ina kama wiki moja na tayari the viewers milioni 2. Of course, tulipata kuona mishe nyingi zinaendelea juu ya ile beef kubwa ambayo ilikuwa inatafuna Clouds Media Group pamoja na Diamond Platnumz. Mishe inakuja ni baada ya Diamond Platnumz kutangaza kufungua kituo chake cha radio, lakini hii beef ya Clouds tunaona dhahiri kwamba kuna baadhi ya watu tayari washaanza kujivesha kuna watu baadhi ya watu washaanza kujivesha majoho ya kumchukia Diamond all the way from Tanzania. Tumepata kuona before, ngoja nika catch up na wewe nikuletee tu kitukio kidogo ambacho na story kidogo nikuwekea sawa, alafu uone design fulani. Mimi sinaga habari za unafiki na sinaga habari za unafiki. Mimi design yangu ni kukuupdate wewe mdau ambao this time unaona kitu ambacho kinapinda, mimi nakiweka sawa, na kilichopo kilichokuwa kimewekwa sawa kinazidi kukaa kwenye mstari, kinanyooka design fulani. Bana, ngoja nikakupe story ambayo wewe ulikuwa hujui. Bana, mnyamwezi wa kwanza Millard Ayo. Millard Ayo mshikaji wetu, mwanetu sana. Of course tunamtambua vizuri sana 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 kupita maelezo. Na before tulipata kuona kuna project nyingi walizokuwa wanashirikiana Diamond Platnumz na Mnyamwezi Millard Ayo. Tulipata kuona movement nyingi sana. Of course kama unafuatilia mfuatiliaji mzuri wa YouTube utakuwa unajua before tulikuwa tunapata kuona kuna event ambazo zilikuwa zinafanyika Uganda, mazishi ya Ivan, sijui vitu vingi ambavyo Millard Ayo alikuwa na maripota wake pande zile kule walikuwa wanafuatilia hizi mishe za mitandaoni. Umeona bana? So kwa nini this time Millard Ayo ameshindwa kuposti ngoma ya Africa Beauty ya Diamond Platnumz featuring Marioo, na kwa nini ameshindwa kuposti picha ambayo Diamond Platnumz ameshinda tuzo mbili kutoka nchini Uganda pale? Hizi ni Best Hip Hop Award. Diamond Platnumz ameshinda kipengele cha Best Video ya Eneka na ameshinda Best of the Year East Africa, ngoma ya Marioo alomshirikisha Ne-Yo. Lakini pia bila kukosa kusahau kusema mshikaji wetu mwanetu ajiposti. Okay, sio case na sio shida, lakini kuna wadau ambao wanaenda wanafuatilia hizi mission, wanapata kuona kwamba kuna ile kwenye ile tuzo ya Uganda alishinda Alikiba, Vanessa Mdee pamoja na Darassa na Diamond Platnumz. Ila Diamond Platnumz aliongoza, ameshinda tuzo mbili, lakini kilichokuja kufanyika ndani yake ni Millard Ayo kuposti hiyo habari na kuandika wasanii wake watatu, Vanessa, Darassa pamoja na Alikiba. Why Diamond? Diamond ameshinda tuzo mbili. Kwa nini this time Millard Ayo tufanye kitu kama hiki? Lakini so poa sana kama beef ya watu wengine, lakini yeye tayari anavalishwa joo la kuingia kwenye beef kutokana tu na social media zake. Watu wengi tu wanamfuatilia Millard Ayo na wanamuelewa vyema, lakini so poa tu kuongea la ukweli na kuongea honest kwa kila mtu, everybody, kila mtu afahamu this time Millard Ayo kitu anachokifanya sio poa na kiko fair. Mimi kwa upande wangu GQTV Online sija feel sana, hata kama ukiwa na mtu au catch up naye this time ama sehemu yako ya kazi wao hawana share movement yote na huyo mtu, kama ulikuwa kuna misunderstanding, jaribu kusupport vitu vya kwako kwa sababu social media ni za kwako na sio za ile kampuni. Ai, bana, ngoja nikukumbushe vizuri tu kitu kingine tena ambacho labda huenda ukaniona mimi labda napendelea upande fulani. Ngoja nikuweke sawa ambao wewe utaki kunilaumu mimi ambaye nakusogezea hizi hapa habari. Bana, ngoja nikusogezee. Humo ndani kuna baadhi ya comment baada hiyo habari ya Alikiba, Vanessa Mdee kushinda hizo tuzo Uganda pale, lakini Diamond alikuwa ameshinda mbili, yeye kuto kumposti. Humo ndani zilitembea matusi ya kutosha sana kutoka kwa fans wa Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu ambao walijaribu kucomment kwamba kwa nini this time au posti habari za Diamond, kwa nini this time kwamba tunakuona Millard Ayo umechange kabisa. Diamond ameshinda tuzo mbili lakini haujamwandika kwenye habari hii, umemwandika watu wengine hivi na hivi, vitu kama hizo. Kwa GQTV Online tuko sio mbali, time yetu sisi ku catch up na wewe kukuletea hizi hapa exclusive. Na kitu kingine pia tulipata kuona kitambo fulani ilikuwa mishe za ma celebrity Zari na Hamisa Mobetto, zilikuwa kuna misunderstanding fulani za Uganda, wapi Diamond alikuwa akifanya mishe zake South Africa, Millard Ayo ni mtu wa kumsupport. Leo why a boy from Tandale Kenya unashindwa kumsupport mwanetu? Who are you by the way? Huh? Bana, nicheck kwa comment yako below hapo chini, tuendelee ku catch up hizi hapa stories zingine zingine kali. Zilizo make headline kupita kwenye social media. Msemaji wako ni GQ Vlog. Don't miss kuacha comment yako below. And wewe niambie, ushakutana na hizi mishe?
And then mi labda unasema kwamba nafanya kutokana na watu, labda unaweza kawa uko fans Diamond, lakini so wewe jaribu kufuatilia uniambie ndani yake ni ukweli ama ni kitu gani. Ai, leo mimi na catch up.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.